Kampuni kongwe ya simu nchini Tanzania TTCL imepata tuzo hii leo kutokana na huduma bora ya mtandao kwa mwaka 2018. Tuzo hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na shirika la kutetea haki za binadamu nchini Tanzania THRDC katika maadhimisho ya sita ya siku ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ikiwa ajenda kuu kwa mwaka huu ni kulinda haki za binadamu kupitia mtandao. Hata hivyo, kampuni ya TTCL imeahidi kuendelea kutoa huduma bora ili watu waweze kutetea haki za binadamu kupitia mtandao.
Mnahitaji internet na communication kwa ajili ya kazi zenu, kuhakikisha kwamba mnafanya promotion na protection ya haki za binadamu. Tunawahakikishieni kwamba tutawapa mawasiliano na intaneti kwa ubora kama mlivyoomba.
Ulinzi wa taarifa za watumiaji wa mtandao bado ni changamoto kubwa, kwani hakuna sheria yoyote inayolinda taarifa za watumiaji wa mitandao nchini Tanzania. Ukiachana na wadukuaji wa taarifa za watu mitandaoni, lakini bado iko mianya ambayo huwaruhusu maofisa wa juu kwenda kuchukua taarifa za watumiaji wa mitandao katika makampuni ya simu na huduma za mtandao bila ridhaa yao.
Tunaomba sasa tupate data, sheria ambayo inalinda data. Nyinyi ni mashahidi kwamba sasa hivi data zetu ziko uchi. Tuko uchi wote sisi na taarifa zetu hazina mahali zinapolindwa. Kila mtu anaweza akachukua akachukua data zake. Tunataka tuwe na sheria ambayo italinda data zetu, na mmesikia waziri amesema amekubali ombi letu na ametualika tuanze mchakato wa kutengeneza data. Duniani sasa hivi, hata Afrika tu na nchi kama 24 zina data protection law.
Nchi ya Tanzania sasa ina watumiaji wa mtandao takribani watu milioni 23. Watu wanatumia Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine. Kama watumiaji milioni 23 wataelekeza majadiliano juu ya uimarishaji wa haki za binadamu Tanzania kupitia mtandao, basi huenda ikawa sehemu nzuri zaidi katika kutetea haki za raia. Joseph Ugandi wa Watetezi TV, Dar es Salaam.